Kazi inaendelea kama mnavyoona, hii ni kazi na utu, tunasonga mbele. Tulikutana na mkuu wa viwanda hivi vya cement ya Aldenberg ambayo wako Twiga, lakini wako hapa, lakini wako maeneo mengine duniani, Brazili, Egypt na maeneo mbalimbali. Mkurugenzi wao mkuu ndio huyu Bwana Haikan, ambapo alikuja hapa Tanga, na tulipoona kwamba Tanga inachukuliwa na Twiga tukapata wasiwasi kwamba huenda ikawa sasa na yenyewe hii inakuja kuhamishwa ipelekwe Twiga na shughuli zetu zikafungwa hapa Tanga. Kwa hivyo walivyokuja walinihakikishia kabisa kwamba Tanga tutakuwepo na tutaendelea kuongeza uwekezaji na uzalishaji na kufanya mambo makubwa zaidi, lakini vile vile kusafirisha baadhi ya bidhaa ghafi ambayo tunayo kwa wingi sana hapa Tanga kwenda katika maeneo mengine, kwa sababu pia wana kiwanda kama hiki Msumbiji. Kwa hivyo tuliwakaribisha vizuri, wameongea na bandari na jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika. Lakini katika mazungumzo pia tuliwaeleza kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii, kwamba tunaomba sasa vijana wetu tuwawezeshe na wakina mama katika masuala mazima ya usafiri, tutoke kwenye pikipiki za kawaida na baiskeli zetu ambazo sisi Wanatanga tunatambulika kwamba ni mji ambao tunatumia baiskeli kwa wingi, twende kwenye mambo ya kisasa zaidi. Kwa hivyo wakakubaliana na wazo la kuwa na bajaji ya umeme. Leo hii tumepokea bajaji 10, waliahidi, wametekeleza. Na ndio lengo la kuja hapa kiwandani. Wamekuja Bwana Aikan na timu nzima na Bwana Alfonso ambaye ni mkurugenzi mkuu wa operations za cement hapa Tanzania kwa upande wa Aldenberg. Kwa hivyo wametukabidhi bajaji hizi za umeme, ni za kisasa, hazijawahi kufika hapa Tanzania. Hizi bajaji zina air condition juu na nimeendesha pale kama mlivyoona, kuna gia 3 na iko salama sana na hali nzuri, na hii tutaendelea, itakuwa ni ya kuendesha wageni watakapokuja Tanga. Kabla ya kupewa chai ya nazi, wanapandishwa kwenye bajaji zetu za umeme. Sisi tunafanya mambo ya kisasa, mambo ya asili na mambo mapya tunayachanganya ili kuonyesha kwamba Tanga hatuko tu katika kuyatafuta ya kizamani, lakini na ya kisasa tunayo, na uchumi unakuwa. Wenzetu wametueleza jitihada za kuendelea kuwekeza, na hichi ni kiwanda cha 3, na viwanda vinaendelea kuimarika, viwanda vya gesi, lakini vya mafuta na hivi vya saruji. Kwa hivyo Tanzania nzima, mkoa unaoongoza kwa viwanda vya saruji ni mkoa wa Tanga. Tanzania nzima, mkoa unaoongoza kwa kuwa na reserve kubwa ya mafuta Tanzania nzima ni Tanga. Na Tanzania nzima, mkoa utakaoongoza kwa kuwa na reserve kubwa ya gesi Tanzania na East Africa nzima ni Tanga. Kwa hivyo mtaona kwamba na hata bandari sasa hivi gati 2 zinajengwa. Kwa ajili ya kuhakikisha meli zikija hata 3 zinasimama kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hizi jitihada zote ni kwa ajili ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana sisi tunasema mama hatuna deni. Wanatanga wanasema watailipa kazi hii kubwa aliyoifanya Oktoba, tunatiki tu. Na hizi bajaji wa vijana wakiendesha, watoto wa kike wakiendesha, wataacha kutiki Oktoba? Oktoba wanatiki sana. Tunashukuru sana wenzetu ambao wameona kazi ya Mama Samia, wamemuunga mkono Dr. Samia, wametupa hizi bajaji ambazo zitaenda kuwasaidia vijana wetu. Watu wa Dar es Salaam waje kujifunza bajaji za umeme zenye air condition ziko hapa Tanga. Wanaotoka Zanzibar waje kuangalia bajaji za umeme zenye air condition ziko Tanga.